Miongoni mwa habari zilizogonga katika vichwa vya habari vya redio, television, lakini pia na magazeti hasa katika wiki hii ni habari ya kuwa Papa Francis ameruhusu makasisi wa Kikatoliki kuwabariki watu wa jinsia moja, wapenzi wa jinsia moja. Katika tovuti ya BBC News Swahili, hii habari tarehe 18 Disemba 2023 imeandikwa Papa asema makasisi wa kanisa Katoliki wanaweza kuwabariki wapenzi wa jinsi moja. Na hapa unaona picha ya Papa, na hapa chini kuna maelezo ambayo yameandikwa Papa Francis amewaruhusu mapadri kuwabariki wapenzi wa jinsi moja, yakiwa ni maendeleo makubwa kwa watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsi moja na mahusiano mengine ya kijinsia wanaofahamika kama LGBT, wakati mwingine wameandika Q, katika kanisa Katoliki la Roma. Kiongozi huyo wa kanisa Katoliki la Roma amesema makasisi wanapaswa kuruhusiwa kuwabariki wapenzi wa jinsi moja na wanandoa isiyo ya kawaida kwa misingi ya hali fulani. Lakini Vatican ilisema baraka hazipaswi kuwa sehemu ya taratibu za kawaida za kanisa au zinazohusiana na muunganiko ya kiraia au harusi. Iliongeza kuwa inaendelea kuiona ndoa kuwa kati ya mwanaume na mwanamke. Papa Francis aliidhinisha waraka uliotolewa na Vatican kutangaza mabadiliko hayo siku ya Jumatatu. Natamani tujue kwanza ndoa ni nini. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 19 fungu la 4 hadi la 6, neno la Mungu limeandikwa: Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyeumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, nao hao watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kumbe ndoa imeumbwa kwa ajili ya mwanaume na mwanamke, na tunaambiwa hapa hawa wataungana na kuwa mtu mmoja na kuacha nyumba zao, yani kuacha baba na mama yao, kisha kwenda kuanzisha familia yao na kuwa mtu mume na mtu mke ambao ni wamoja sasa katika ndoa. Lakini nahitaji tujue nini ambalo lilikuwa lengo la Mungu kuanzisha ndoa na kwa nini iwe ni mwanaume na mwanamke na sio mwanaume kwa mwanaume au mwanamke kwa mwanamke tu. Tuangalie katika kitabu cha Mwanzo 1 fungu la 28. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kutoka katika hili fungu tunakuja kuona lengo mojawapo la Mungu kuweka ndoa. Kumbe ni kuongezeka, wazae wakaongezeka, wakaongezeke. Lakini tunapoona wapenzi wa jinsia moja, hawa hawawezi kuzaa na kuongezeka. Wapenzi wanaume tu au wanawake tu hawawezi kuzaa na kuongezeka. Jambo ambalo linanifanya nione utofauti wa kile ambacho kinaagizwa, yaani kupinga agizo ambalo Mungu alikuwa amelitoa kwa ajili ya lengo la uwepo wa ndoa. Tunakuja kuona kuna kitu kinachoitwa kuzaa na kuongezeka, na kinachofanyika ili watu wazae na kuongezeka ni tendo la ndoa. Na hii inanikumbusha katika kitabu kile cha Yohana 4 fungu la 16 hadi 17, pale ambapo Yesu Kristo anaongea na mwanamke Msamaria.
Hebu tusome. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumewe uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Kile ambacho Yesu alikuwa anakimaanisha hapa ni kwamba unapofanya tendo la ndoa na mtu, maana yake hapo mmetengeneza ndoa. Kwa hiyo ndoa haitengenezwi tu na karatasi, sijui vyeti na vitu kama hivyo. La hasha, unapofanya tu tendo la ndoa ni kuthibitisha kwamba nyie mmekuwa mume na mke. Jambo ambalo linanishangaza kwamba unapowabariki wapenzi wa jinsia moja, kwa majina mengine wanaita mashoga, maana yake unaruhusu ndoa ya ushoga, jambo ambalo ni kufuru kabisa na kile ambacho Biblia inatuambia. Kwa kufanya hivyo unabariki na kuthibitisha usodoma uingie katika ulimwengu. Hivyo basi kibiblia, mtu aliyefanya tendo la ndoa, hiyo ni ndoa tayari. Kwa hiyo kama hata hamjapitia kanisani, hamjafanya, yani hamjapitia taratibu zote ambazo zinatakiwa kufanyika, mnapofanya hivyo, hiyo ni ndoa tayari. Sasa kuna taasisi kuu mbili ambazo Mungu alizianzisha pale Edeni. Na taasisi ya kwanza ni ndoa, lakini pia taasisi ya pili ni Sabato. Hivyo ninapoona ndoa inapokuja kuingiliwa, kwa sababu ndio taratibu za kile ambacho kinaelezwa katika kitabu cha Ufunuo katika kuelekea siku za mwisho na kuelekea katika mpinga Kristo kudhihirishwa wazi. Ni taasisi ya kwanza kuharibiwa ni ndoa, lakini taasisi ya pili kuharibiwa ni Sabato. Kwa hiyo kama tunaona ndoa inazidi kuharibiwa, basi kinachofuata kinatuonyesha kabisa wazi kwamba ni Sabato. Nini hasa tunachokiona hapa? Hiki kinachobarikiwa ni Usodoma, na Usodoma ni steji hatari sana ambayo wanadamu waliwahi kuifikia kiasi kwamba ulimwengu wao ulichomwa moto. Natamani tusome katika kitabu cha Mwanzo 13 fungu la 13 kujua hawa watu wa Sodoma walikuweje au walifanya nini hasa. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Hawa watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi juu ya Bwana. Hebu tuangalie hizi dhambi ni zipi ambazo walizifanya hawa watu wa Sodoma. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 19 fungu la 4 hadi la 11, tunaona kisa cha Lutu. Tunaona wajumbe malaika wa Bwana wanafika Sodoma kwa ajili ya kuangamiza na wanakaribishwa na Lutu, na wakiwa ndani ya nyumba ya Lutu, wale watu ambao wamewashuhudia wakitembea na kupita humo mtaani wanakuja kwa Lutu. Sasa tunaanzia hapo katika fungu la 4. Neno la Mungu limeandikwa, hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu wakamwambia, wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Watoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake. Kinachoongelewa hapa, wanasema wapate kuwajua. Kuwajua katika Biblia tunaona neno la Mungu linasema Adamu akamjua mke wake nao akapata watoto. Kwa hiyo katika Biblia kujua inamaanishwa kufanya tendo la ndoa ili watu waweze kuzaliana. Sasa Tunaona hawa watu wa Sodoma na Gomora wanakuja kwa Lutu na wanamsukuma kwamba fungua mlango, fungua mlango, tupate kuwajua hawa watu ambao wamekuja, hawa wageni. Akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasii nitawatolea kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu. Ila hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyo mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango. Lakini wale watu wakanyosha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango. Kuangamizwa kwa Sodoma na Gomora. Ndivyo kulivyokuwa. Tunaona Sodoma ushoga ulikuwa umetapakaa, na wakawa kwa sababu malaika walikuwa na umbo la kiume, na kwa hiyo walivyowaona wakahitaji kuwajua, yani wakahitaji kuwaingilia. Jambo la hatari sana, kiasi kwamba Lutu anasema awatoe hata binti zake bure kabisa, ambao hawajajua mume, lakini wanakataa kufanya tendo la ndoa na binti za Lutu, wanahitaji hawa wageni. Ni kiasi gani ulimwengu wa Lutu ulikuwa umefikia katika hali ya uasi. Na hii stage ilikuwa ni stage ya mwisho kabisa, kwa sababu baada ya hapa tunaona ulimwengu wa Lutu unachomwa. Ndivyo hata sasa ulimwengu wetu ulipofikia. Ni stage ya juu kabisa, stage ya ajabu kabisa ambayo ulimwengu umefikia. Na jambo la hatari kabisa ni kwamba tunaona hata viongozi wa dini wanaruhusu vitendo kama hivi kutokea. Wanaruhusu taasisi ambayo Mungu ameiweka, taasisi ambayo Mungu aliibariki na akaiweka kwa utakatifu mkubwa sana, taasisi ya ndoa ichafuliwe. Hii ni kufuru, na ndio kufuru ambayo tunaambiwa katika unabii. Kufuru, moja ya kufuru ni haya mambo ambayo tunaona yanaendelea katika ulimwengu wa sasa. Lakini dhima kuu ya hii video sio hayo mambo yote, ni kujua maneno ambayo yameandikwa katika kitabu cha Luka 21 fungu la 28. Neno la Mungu linasema hivi: basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Kumbe basi tuyaonapo haya yote yanaendelea kutokea, hatuna haja ya kuanza kubabaika, hatuna haja ya kuanza kushangaa sana. Haya yote yalishatabiriwa katika Biblia, na haya yote yanayoendelea ni kutimiza tu unabii, ya yale ambayo yalitabiriwa yatimie. Kwa kweli ulimwengu umefikia mwisho wake, na muda si mrefu ukombozi wetu unaenda kupatikana. Yesu Kristo anarudi tena. Tuyaonapo haya, tuinue vichwa vyetu juu, tuchangamke, kwa sababu ukombozi wetu umekaribia. Mimi nimeamua kuchangamka na kuinua kichwa changu juu kwa ajili ya ukombozi wangu kupatikana. Namwomba Mungu aniwezeshe nidumu kusimama katika njia yake, nidumu kufanya mapenzi yake, ili hata atakapokuja niwe katika subira ya watakatifu. Vipi kwako? Na kusii na kukukaribisha katika safari hii ya kukimbilia mwendo, na hatimaye tuje tuseme kama Paulo alivyosema, nimevipiga vita vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza, na sasa nasubiria taji. Mungu akubariki sana.